Ukitafuta makampuni yanayoaminika duniani kwenye uzalishaji wa bidhaa zenye ubora, hasa katika upande wa vifaa vya kielektroniki na teknolojia, huwezi kuacha kampuni ya Apple. Ni moja ya kampuni bora zaidi zinazopendwa na watu wengi duniani, ikiwa imejikita zaidi katika utengenezaji wa bidhaa kama vile simu, tablet na kompyuta. Apple anazidi kujizolea umaarufu duniani. Ili kuthibitisha hilo, ni lazima ujue kwamba kumiliki bidhaa yoyote kutoka Apple kwa sasa ni kiashiria cha hadhi ya juu, hasa kwa jamii kubwa ya watu duniani. Kama wewe ni mtumiaji wa bidhaa za Apple, ikiwemo simu kama vile iPhone au iPad ama kompyuta, utakuwa unaifahamu logo yao au tuseme nembo ya kampuni hii. Kila kampuni huwa na nembo inayowatambulisha. Apple pia wanayo, ambayo ni tufaha au tuseme tunda la Apple lililong'atwa kidogo. Sasa kikawaida nembo za kampuni huwa na maana fulani, huku baadhi ya watu wakitaja kuwa zimetengenezwa kwa ajili ya kuwavutia tu wateja, lakini bado lazima itamaanisha kitu fulani. Kumekuwepo na maelezo kadhaa juu ya siri iliyopo nyuma ya nembo ya logo. Swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza ni je, kwa nini inaonekana kuwa ni Apple lililong'atwa? Katika hili, kama nilivyokuambia, kuna maelezo mengi sana, na katika video ya leo tutaenda kufahamu kila kitu kuhusiana na nembo hii. Lakini kabla sijakufahamisha hilo, wacha nikuletee historia kidogo ya jinsi kampuni hii ya Apple ilivyotokea. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ilikuwa ni tarehe 1 Aprili mwaka 1976, vijana watatu waliamua kuanzisha kampuni yao maalum ya uzalishaji na utengenezaji wa kompyuta. Bila kujali wanapitia magumu kiasi gani, kila mmoja aliacha kazi aliyokuwa akiifanya na wakaamua kuwekeza nguvu kwenye kampuni yao walioipa jina la Apple Computers. Vijana hao ni Steve Jobs, Steve Wozniak pamoja na Ronald Wayne. Hawa ndio timu ya watu watatu walioifanya dunia kutambua uwepo wa kile kinachoitwa kampuni ya Apple leo hii. Walikuwa ni marafiki na walilingana katika uwekezaji waliokuwa wamefanya, huku Ronald Wayne akimiliki asilimia 10 ya hisa zote, Steve Jobs na Steve Wozniak wakimiliki asilimia 45 kila mmoja. Baada ya muda kupita, ndani ya mwaka huo huo 1976, Bwana Ronald Wayne alijitoa na kuuza hisa zake 10 kwa Steve Jobs na kutokomea kusikojulikana. Steve Jobs na mwenzake Steve Wozniak wanadaiwa walisimama na kampuni hiyo, walifikia hatua ya kuuza baadhi ya vitu vyao vya ndani ili wapate pesa za kuendesha kampuni hiyo. Kwa mara ya kwanza kampuni hii ilizindua kompyuta yake mwaka 1977, na kompyuta hiyo inadaiwa ilikuwa na mvuto wa aina yake. Baada ya miaka mitatu, Apple ikawa ni kampuni inayofahamika na watumiaji wa kompyuta. Hivyo hapa utambue kuwa Apple hawakuanza kutengeneza simu na iPad kama wengi wanavyofikiri. Ilipofika mwaka 1984, Apple akaitambulisha kompyuta yao aina ya Macintosh. Kompyuta hii ilikuwa na mfumo tofauti na matoleo mengine ya Apple yaliyotangulia. Katika hali isiyo ya kawaida, mmoja wa waanzilishi wa kampuni hii Bwana Steve Jobs aliacha kazi kwa kile kilichodaiwa kutofautiana na bodi ya watendaji. Kampuni bila Steve Jobs haikufanya vizuri sana, hivyo ikiwa inakaribia kufilisika kabisa, mwaka 1997 Bwana Steve Jobs alirudi na kuanza kufanya mapinduzi makubwa yaliyolenga kuifufua kampuni hiyo. Na hapa ndipo uzalishaji wa iMac pamoja na iPod ulipoanza na hatimaye kuzalishwa kwa simu aina ya iPhone mnamo mwaka 2007 na uzalishaji wa iPad ukaanza mwaka 2010. Hivyo hadi kufikia hapa utakuwa umeelewa kuwa kampuni ya Apple haikuanza mwaka 2007 kama wengi wanavyodhani, bali kilichoanza mwaka 2007 ni simu aina ya iPhone. Na hapa itambulike kuwa Apple ilianzishwa ikiwa kama kampuni ya kutengeneza kompyuta na sio simu kama wengi tulivyofikiri. Sasa baada ya hilo, wacha turudi kwenye mada yetu. Kwa nini logo ya Apple ipo ilivyo na kwa nini tunda lile limeng'atwa? Kuna maana gani nyuma yake? Kama nilivyokueleza kuwa kuna nadharia nyingi sana zinazoelezea tunda hili lililong'atwa. Moja ya nadharia inayofahamika na wengi ni kwamba nembo ile inamaanisha tunda ambalo Hawa alikula katika bustani ya Edeni. Hivyo mng'ato huo unamaanisha kile ambacho Hawa alikifanya katika bustani ya Eden. Nadharia hii imezagaa kila kona, huku wengi wakitolea ushahidi kabisa kwamba yawezekana kweli Hawa alikula tunda la Apple na ndilo tunda lililokuwa limeng'atwa. Lakini bado inapingwa ya kwamba ni nani anaweza kuthibitisha kuwa Hawa alikula tunda la Apple.
Na kile alichokifanya Hawa pale Eden kina uhusiano vipi na kampuni hii? Hakuna majibu ya zaidi. Nadharia nyingine inaeleza kuwa maana ya logo hiyo inahusiana na kisa cha kusikitisha cha mtu aitwaye Alan Turing anayedaiwa kufariki baada ya kula apple lenye sumu. Mtu huyu alikuwa mtaalam na mgunduzi wa masuala ya akili bandia, waweza kuita artificial intelligence, na anatajwa kuwa baba wa kompyuta za kisasa. Nadharia hii inaeleza kuwa nembo ya Apple ina uwezekano mkubwa ilikuwa ni kumwenzi mwanaume huyu aliyekuwa amebarikiwa uwezo mkubwa kwenye masuala ya kompyuta na akili bandia. Lakini pia historia inaonyesha kuwa Alan Turing alikuwa shoga, yaani alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na aliwahi kupewa hukumu ya kuhasiwa kutokana na tabia yake ya mapenzi ya jinsia moja. Sasa watu wengi walihusisha nembo hii ya Apple ya tunda lililong'atwa pamoja na mambo ya USH0GA, kwa kuwa ilidhaniwa kuwa alama hiyo iliwekwa kumwenzi Alan Turing si kwa sababu ya ugwiji wake katika masuala ya kompyuta, bali ni kwa sababu ya masuala ya mahusiano ya jinsia moja. Na idea hii iliweza kusakafiwa zaidi baada ya kurudi katika historia na kujua kuwa nembo ya kampuni ya Apple ilikuwa na alama ya upinde wa mvua ambayo hivi sasa inatumika sana kuwawakilisha watu wa mapenzi ya jinsia moja. Hatujamaliza, kuna nadharia nyingine inayohusishwa na miungu ya Kigiriki. Hii inadai kuwa huko Ugiriki kuna mtu aliyetambulika kama Nymph ambaye anaaminika alipata uwezo wa kutokufa baada ya kula tunda aina Apple ambalo liliitwa Golden Apple. Nadharia nyingine inayoelezea sababu ya nembo ya kampuni hii kuwa na tunda lililong'atwa ni kutofautisha tunda la apple na tunda la cherry, na kwa kuwa tunda la cherry limekaa kama apple, basi ndiyo maana baada ya kuanzisha kampuni hiyo wakaamua ling'atwe kipande kidogo ili kuweka utofauti kati ya matunda haya mawili. Kuna nadharia na mawazo mengine mengi yanayosambaa kuhusiana na nembo ya Apple. Ukweli ni kuwa Steve Jobs mwenyewe katika mahojiano aliyowahi kufanyiwa alisema kuwa hakuna maana iliyojificha nyuma ya nembo hiyo. Aliwahi kueleza kuwa aliyapenda sana matunda ya Apple na ndiyo maana aliamua kuita kampuni hiyo jina la Apple, na hata akaamua kutumia nembo inayoonyesha tunda hilo. Katika kuelezea suala la tunda hilo kung'atwa, mtengenezaji au tuseme designer wa nembo hiyo aitwaye Bwana Rob Janoff aliwahi kueleza kuwa alikuwa anatafuta kitu tofauti na rahisi kitachoweza kuleta kumbukumbu kwa wateja, na hiyo ndio maana akaamua kuweka mng'ato kwenye tunda hilo. Anadai kuwa hizo ni fikra za kibunifu tu na hakuna maana iliyojificha nyuma ya nembo hiyo. Ikumbuke kuwa wakati kampuni hii inaanzishwa haikuwa ikitumia nembo hii tunayoifahamu hivi leo. Jambo hili linaweza kukushangaza, lakini ukweli ni kuwa kampuni ya Apple walipokuwa wakianza mnamo mwaka 1976 walikuwa wakitumia nembo ya mtu aliyekuwa amekaa chini ya mti. Inaelezwa kuwa nembo hii ilikuwa ikimwakilisha mwanasayansi Isaac Newton pale alipogundua nguvu ya mvutano au waweza kuita gravitational force baada ya kudondokewa na tunda alipokuwa amekaa chini ya mti. Mnamo mwaka 1977, baada ya mwaka mmoja tu, Steve Jobs aliamua kubadilisha nembo ile waliokuwa wakiitumia mwanzo, na hapa ndipo Bwana Rob Janoff aliamua kuunda nembo ambayo ingehusiana na jina la Apple, lakini pia alitaka iwe kivutio kwa wateja, na hapa ndipo mbunifu huyu alipounda nembo hiyo iliyong'atwa, japokuwa hapo mwanzo ilikuwa imepambwa kwa rangi mbalimbali za upindo wa mvua kama nilivyokuambia hapo awali. Baada ya Steve Jobs kurudi Apple mwaka 1998 tangu aondoke mwaka 1985, aliamua kuondoa rangi za upindo wa mvua na kuifanya logo hiyo kuwa nyeusi na ya kuvutia. Nembo hii kuanzia wakati huo imekuwa ikitumika hadi sasa na imekuwa ikibadilika kidogo sana kutegemea na mahali itakapowekwa. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment ni wazo gani ulilokuwa nalo ukiitazama nembo hii, au una nadharia nyingine unayoifahamu? Niambie kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.